Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Naomba nikupongeze sana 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 Harmonize. Wewe umekuwa ni kioo cha vijana. Kuna wengine ambao wangeweza kufanya jambo hili hawakulifanya. Mimi sijaanza kukuona leo ukifanya shughuli hizi. Umekuwa ukienda kwenye mahospitali, ukipita kwenye masoko, ukiweka popote, unawasaidia vijana wenzio, na yote hayo unayafanya baada ya kupata faida katika biashara yako, unagawana nao. Hivi ngoja niambieni, nani kule akipata pesa zake anataka kugawana na wenzie? Wapo? Hayo yanafanyika kwa Harmonize pekee, mimi nimeyaona. Watu wakipata fedha zao unataka uziweke mfukoni zikutoshe wewe na watu wako, lakini Harmonize anasema hapana, anagawana na mashabiki zake na wananchi wake pamoja na wengine wote ambao hata hawajui. Mwenyezi Mungu ataendelea kukuongezea mwanangu. Lakini si hilo tu, amekuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati rais anatoa vitambulisho, anaamua kwamba vijana wote wapate vitambulisho ili wale wa machinga wafahamike. Harmonize alijitolea akanunua vitambulisho vilivyofika 200 mpaka 500. Wengine bado najua unaendelea tu kuvitoa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kuna wengine ambao walikuwa hawana 20,000. Harmonize akaamua kuja pale Kariakoo, tukazindua, akawapa vitambulisho. Yote hayo ni mapenzi unaotaka kuwaonyesha vijana wenzio. Kwa hiyo na nyinyi vijana, mwangalieni Harmonize kama mfano wenu. Huyu mkiwa mnakaa huko mnamuombea kwa sababu yeye ameamua kuitangaza Tanzania. Ameamua kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Hakuna kijana ambaye anayefanya kazi kama Harmonize, mimi naye muona siku zote. Kama ni hivyo basi, vijana oye, vijana oye. Kama ni hivyo basi, unajua Mheshimiwa Rais hakukosea siku ile, kwa sababu wewe kazi za kijamii unaanza kuzifanyia sasa. Manake amekuona wewe ni mchapakazi, unajali wananchi, na kuwa mbunge ni kuwatetea wananchi. Wewe umelianza mapema, hongera. Kama ni hivyo basi, Harmonize oye, Konde Boy oye, Jeshi oye. Kama ni hivyo basi, haya tusikilizane. Haya, kama ni hivyo basi, tusikilizeni basi, tusikilizeni. Kama ni hivyo basi, wale wote watakaomuunga mkono Konde Boy katika kumpigia kura katika MTV Awards, tunyoshe mkono. Naomba tusikilizane. Mimi nitaanza, mimi kiongozi wake wa wilaya na upande wa serikali, tunataka tupate hiyo award ije Tanzania, ije kutusaidia Watanzania na vijana, ili na sisi tujiajiri. Kwenye Instagram yangu nitaanza kuiweka. Day 1 tutakuwa tuna count, day 2 tunampigia kura, day 3 mpaka siku itakapofika. Na nyinyi wote mliopo hapa, mliokuja kumsupport, maana yake ninaamini mmekuja kumsupport. Waandishi wa habari, kwenye blog zetu, kwenye website zetu, tuweke hivyo hivyo, tunampigia tuzo, tuna countdown kuanzia siku ya kwanza mpaka ile siku itakapofika. Tumeelewana? Konde Boy, Konde Boy hoye! Basi mimi naomba niendelee kupongeza serikali, iko pamoja na wewe. Serikali iko pamoja na wewe. Serikali ya Ilala tuko pamoja na wewe siku zote. Tunafahamu wewe unaisaidia serikali, na wale ambao wanaisapoti serikali yao, serikali inafungua mikono yake na inaendelea kukusapoti. Hongera sana. Baada ya kusema hayo, mimi sasa kiongozi wa wilaya katika serikali hapa, niko tayari kwenda kuzindua Konde Boy mgahawa ambao unaanza leo hii.
Zingine. Baada ya kusema hayo, asante sana.